Kitentya Luth ni katibu wa sera na tafiti Ngome ya Vijana kwa sasa, ambapo leo hii nimekuja kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya Ngome ya Vijana kwa nafasi ya mwenyekiti wa taifa. Nimekuja kukutana nanyi ndugu waandishi wa habari ili niweze kuwaeleza na kuweza kuwafikishia taarifa wanachama wote wa chama chetu cha ACT Wazalendo kuwa leo nimechukua fomu ya kugombea nafasi ya Ngome ya Vijana Taifa, na hii ni kutokana na msukumo ambao nimeuona nyuma yangu wa kuweza kuhakikisha yale ambayo ninatamani kuyafanya nitayafanya kupitia nafasi hii ya mwenyekiti wa Ngome ya Vijana Taifa. Kwa hiyo nimekuja kuwafahamisha na kuwaeleza matamanio yangu ya kutaka kuongoza Ngome ya Vijana ya chama chetu cha ACT Wazalendo. Kama ambavyo nimeeleza, dhamira yangu ya dhati kabisa ya kuwania nafasi hii ya Ngome ya Vijana Taifa ni kutokana na msukumo ambao nilionao na changamoto za kisiasa ndani ya nchi yetu, changamoto za vijana ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo naamini Ngome ya Vijana ni platform maalum ambayo ninaweza nikafanya yale ambayo nataka kuyafanya na kuweza kuhakikisha naweza kutatua changamoto mbalimbali za vijana wenzangu ndani ya nchi yetu kwa ujumla na chama chetu kwa ujumla. Kwa hiyo nimekuja kuchukua fomu ya chama kwa maana ya kutaka kuwania nafasi ya wenyekiti wa Ngome ya Vijana Taifa, nikiwa na dhamira ya dhati kabisa ya kutaka kuleta mabadiliko ndani ya ngome yetu, ndani ya chama chetu na kuleta chachu ndani ya chama kwa ujumla na ngome yetu kwa ujumla. Kwa hiyo ninafahamisha wanachama wenzangu na wanachama hususan wapiga kura wenzangu ambao ndio wapiga kura wangu wanachama wenzangu kwa ujumla wa chama chetu cha ACT Wazalendo kuwa leo nimechukua fomu na ya kuwania nafasi hiyo ambayo ni mwenyekiti wa Ngome ya Vijana Taifa ya ACT Wazalendo.
Hebu bainisha msukumo ambao ulikupeleka kuchukua fomu.
Kama ambavyo mnaelewa hali ya kisiasa jinsi ilivyo nchini, kama ambavyo mnaelewa hali ya matatizo ya vijana jinsi ilivyo nchini, ndiyo vitu ambavyo vimeweza kunisukuma na kuweza kuamua niweze kuchukua nafasi hii ya kwenda kuwania nafasi hii ya Ngome ya Vijana kwa mwenyekiti wa Ngome ya Vijana Taifa, niweze kwenda kushiriki moja kwa moja kuweza kuhakikisha na kuwa sehemu ya kwenda kuyatatua changamoto ambazo zinawakabili vijana, kwa sababu vijana tuna changamoto nyingi sana na tunahitaji tuweze kupata platform ambayo inaweza kuwasemea na kuyazungumzia hali ya vijana ambayo iliyopo. Kwa hiyo huu ndio msukumo wangu mkubwa nyuma ambao umenifanya mimi niweze kuchukua na fomu hii na niweze kusimama kwa ajili ya kuwania nafasi ya uwenyekiti wa Ngome ya Vijana Taifa.
Kitu gani ambacho kinakosekana kwa vijana katika ACT ambapo unaweza kufanya mabadiliko utakapopata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa chama?
Nafikiri kama ambavyo mnaelewa, huu ni uongozi wetu wa kwanza kabisa. Huko nyuma tulikuwa na task force, kikosi kazi. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza uongozi wa miaka 5 mbele. Kwa hiyo naamini yale ambayo tumekuwa tukiyafanya au nimekuwa nikiyafanya nje ya mfumo wa chama, ninaenda kuyafanya nikiwa na mamlaka rasmi kabisa kwa maana ya nikiwa kama mwenyekiti, ambapo nitateuliwa, nitachaguliwa na wanachama wenzangu kuwa mwenyekiti na niweze kuyafanya yale ambayo nitayafanya. Kwa sababu kwenye vikao husika huko nitaenda kueleza na kuyadadavua ni yapi ambayo tutayafanya na kwa wakati gani, kwa sababu hii sio platform rasmi ya kuweza kueleza kimoja baada ya kingine ambacho nitakifanya kwa ajili ya kuweza kudeliver yale ambayo nimeazimia kuyafanya kwa ajili ya Tanzania yetu na chama chetu kwa ujumla.
Umejipangaje kuweza kukabiliana na vijana wenzako ambao wana vyama vingine, sio?
Hii ni vita, hii ni vita, na kauli yangu ni siku zote nasema hii ni vita.
Wewe jipangaje?
Vita ina mapambano, na kama ni vita, kuna vita nyingine inahitaji uwe na kisu tu uweze kushinda, na kuna vita nyingine uwe unahitaji uwe na bakola tu uweze kushinda. Kwa hiyo nimejipanga kadri ya uwezo wangu kuweza kuhakikisha naweza nika win this battle. Kwa hiyo ninaamini tunakoenda baada ya kupitishwa kwa maana mchakato mzima wa kichama, na tunaenda sasa kwenye baada ya kuteuliwa na tunaenda kujinadi, mtakuja mtasikia pia yale ambayo nadhamiria kuyafanya, na mtakuja kulinganisha na wale ambao mnataka, ambao mnasema ni washindani wangu, ambao mimi sijawaona bado hadi sasa hivi, ambao mnasema ni washindani wangu, mtakuja kuwasikia na wenyewe pia ni kwa namna gani ambavyo nimejipanga kwa ajili ya kuweza kuleta mabadiliko ya kisiasa ndani ya chama chetu, ndani ya Tanzania yetu, kwa maana kuleta, kutetea na kuzungumzia hoja za vijana kwa kitaifa.
Zungumze, kumekuwa na changamoto nyingi kweli, hilo ni swala ambalo halipingiki, na tumekuwa tukizungumza, tukipata nafasi tunazungumza na waandishi wa habari kuweza kueleza changamoto mbalimbali. Tumeweza kuzungumzia masuala ya elimu, tumeweza kuzungumzia masuala ya ajira kwa vijana na namna ambavyo kuna uhaba wa ajira Tanzania. Kwa hiyo tunaweza kuzungumzia, haya ni miongoni mwa masuala ambayo tumeshachukua hatua kwa kuweza kuyasema, na kwenye masuala pia ya kilimo kama ambavyo naona chama mama kinazungumza, na vile vile pia vijana tupata platform ya kuweza kuyasema. Kwa kuna changamoto nyingi sana, na hizo ni baadhi ya changamoto ambazo tunaamini huu uongozi wa ngome ya vijana ambao utakuwa endapo nikipitishwa, utakuwa chini yangu, tutaenda kukabiliana nayo kwa namna moja ama nyingine.